Albala inwanu almahabba, watu kuonjwa ni alama ya mapenzi. Watu kupewa mitihani ni alama ya mapenzi. Lakini pia inaweza kuwa ni ibtila, Mungu atakatuchukue i'tibar. Kivipi nasema hivi? Sisi kama Waislamu tusijiweke kwenye safe side sisi kwamba litokealo kwetu. Yani sisi tukipata mitihani na balaa, yani tukifaulu sisi tunasema hii ni nusra, in tansurullah yansurukum, sababu sisi ni Waislamu. Mkipata mitihani mwasema hii alhamdulillah ni balaa, Mungu atupenda sisi. Lazima tuchukue itibar. Sangine upo uwezekano, nani aliyesema kwamba mkiwa ni Waislamu nyinyi hamtaonjwa na Mungu ili mpate kurudi kwake Allah Subhanahu wa Ta'ala? Inaweza kuwa ni adhabu pia. Inaweza kuwa ni adhabu. Corona imeanza Uchina. Ilivyoanza tu mashehe kwenye mimbar na wengine, watu wengi walizungumza, wale waadhibiwa bwana ni adhabu, sababu wala panya wale, sababu wale wafanya hivi wale wafanya. Mara iko kwetu Maka corona. Na hija msifanye. Ni Mungu atupenda. Yani tujichunguze, tujiangalie, tujitafiti. Na wakati mwingine Mungu hufanya tamhis ya kuwatakasa au kuwachuja watu. Hilo lazima tufahamu. Lakini kwa ujumla mitihani ikija na balaa ni ishara ya mapenzi pia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndivyo anavyokadiria, kama tunapopata katika mafundisho ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ya Anas bin Malik radhiallahu anhu, asema mtume sallallahu alaihi wasallam fi hadithi rawahu al-Imam at-Tirmidhi, inna 'idhamul jazaa ma'a 'idhamil bala, yale malipo makubwa siku zote yako pamoja na balaa kubwa. Thawabu nyingi, ujira mkubwa imeambatana na balaa kubwa. Wa inna Allaha idha ahabba qauman ibtalahum, na Allah subhanahu wa ta'ala akiwapenda watu huwapa mitihani. Faman radhiya falahu ridha, atakayeridhika basi yuwapata radhi zake Allah subhanahu wa ta'ala. Waman sakhit falahu sakhat, atakaye kasirika basi atapata hasira zake Allah subhanahu wa ta'ala. Falbala'u wal asqamu idha kanat, sikia nukta muhimu hii, idha kanat fi man ahsana ma bainahu wa baina rabbih, mitihani, balaa, misukosuko, maradhi ikiwa yatamfikia mtu ambaye baina yake na Mungu kuna alaka njema, kuna mafungamano mazuri, basi falyasbir fa innaha alamatu khair, nasubiri kwa sababu hiyo ni alama ya khairi kwa Mwenyezi Mungu amempenda, ni alama nzuri na mahaba. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, idha arada Allahu bi'abdihi khairan ajjala lahu al'uquba fi dunya, rawahu al-Imam at-Tirmidhi. Mwenyezi Mungu akimpenda mja wake humtangulizia adhabu hapa duniani, yani akampa mitihani ambayo ile mitihani itaumpa machungu ili apate kusubiri. Fayu'adhimu Allahu ajrahu yawma la yanfa'u malun wala banun, ili Mwenyezi Mungu apate malipo yake yale kumfanyia makubwa zaidi siku hiyo watu watakapofufuliwa. Ndio utaona mwenye kutaamali sera za manabii na mitume, wao ndio waliokuwa vipenzi katika viumbe vya Allah, wao ni vipenzi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, lakini atapata balaa, ndio ilikuwa njia yao, na maradhi ulikuwa ndio mfumo wao. Yani walikuwa wagonjwa, wengine maskini, wengine mitihani ya kila aina walikuwa wakipata.